Jumanne ya kwanza tangu ilivyoingia mwezi Disemba, na maanisha mwaka 2018, ni mwezi ambao tunatarajia utakuwa na sikukuu nyingi sana, ikiwemo sikukuu ya Christmas, lakini pia sikukuu ya kuingia mwaka mpya, na maanisha mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph, kila ninapokuja mbele ya kamera yako nikuletea zile story kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini pia zile story kali ambazo zimepata kuwa shared ama posted kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya sasa hivi ninapokuambia, nenda kwenye chimbo la Twitter kwa kuandika @EARadioFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, kote huko bonyeza like ama follow. Lakini kwa upande wa Facebook ukishaingia pale, fanya kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV, kote huko bonyeza like ama follow. Na kwenye www.eatv.tv leo hapa tumekuwekea story kali kuhusiana na mkuu wa wilaya ataka wabunge wa upinzani kujiuzulu. Pengine utajiuliza ni mkuu wa wilaya gani? Ni mmoja kati ya wale madisi ambao pengine viongozi ambao walishakuwa kwenye kada masafu za baraza la vijana la Chadema Bavicha, anaitwa Patrobas Katambi. Ametoa povu kwa kuwataka baadhi ya wabunge wa upinzani ambao walikuwa wakilalamikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakilalamikia kwamba sio huru, basi wao amewataka kama wanalalamikia tume sio huru, basi wanachotakiwa kufanya ama kusupport hicho ambacho nikisema ni kujiuzuru nyadhifa zao. Basi kupata undani wa swali zote hizo, sehemu sahihi kwenye hilo chimbo ambalo nimekueleza. Mbali na hivyo, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Maalim Seif ametoa neno, ni kiongozi huyo ama kiongozi mkongwe wa siasa za upinzani hapa nchini, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif amefunguka kwa kudai ya kwamba kwa lugha ya CCM bado, anamaanisha muda hujafika. Kumekuwa na kelele nyingi sana kwamba Maalim Seif pamoja na Profesa Lipumba wamekuwa kama wakidominate ama wametawala sana chama cha wananchi CUF, imepelekea ama kupelekea kuziba, kuweka uzibe kwa baadhi ya kwa maana ya kutoona viongozi wengine vijana wakichipukia chama hicho. Alikuwepo Mtatiro, baadaye akaondoka, lakini pia hivi karibuni aliondoka kwa mbunge, alikuwa mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea. Imeonekana sababu kubwa ni mgogoro kati ya Profesa Lipumba na Maalim Seif. Basi leo hapa kupitia www.tv.tv tumekuwekea story kuhusiana na Maalim Seif amefunguka juu ya CCM kwamba muda haujafika. Utahitaji kujua kuhusu muda gani? Basi sehemu sahihi ni huko huko ambapo nimekuelekeza. Mbali na hivyo, Esther Bulaya, mbunge wa Bunda huyu ambaye alimwangusha kada mkongwe Chama cha Mapinduzi Stephen Wasira, lakini pia Esther Bulaya ni waziri kivuli wa sera, bunge, kazi, ajira. Unaona amefunguka leo hapo kuhusiana na masuala ama amemvaa waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Amemwambia Mheshimiwa Kigwangalla, kabla wewe hujapata cheo ulishai kuongoza mgomo wa madaktari hapa nchini, wakati ambao Kigwangalla alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pengine utahitaji kingine kipi ambacho Mheshimiwa Bulaya amekizungumza juu ya Kigwangalla? Basi sehemu sahihi kule ambapo nimekueleza ni kwenye www.eatv.tv. Tuelekee kunako kwenye michezo na burudani. Tuelekee kwenye upande wa shirikisho la soka hapa nchini TFF. Kama unakumbuka, hivi karibuni kulikuwa na stori kubwa juu ya kusimamishwa kwa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa TFF Bwana Wambura. Basi yule jamaa akakimbilia mahakamani. Kilichofuata ikasemekana kwamba mahakama iliweka zuio mpaka Wambura atakaporudi, mpaka kesi itakapoamuliwa, ila kwa sasa Wambura arejee kwenye nafasi yake ama kwenye ofisi yake kama makamu mwenyekiti wa TFF. Basi Wambura leo hapa ametinga TFF. Pengine utahitaji ni kipi ambacho amekutana nacho, viongozi wamempokea vipi, bali basi sehemu sahihi ni kule kule ambapo nimekuelezea. Kwenye soka kwa tukisalia, kama unamfahamu, alikuwa mchezaji wa soka Yanga Bwana Chirwa. Hivi karibuni alionekana kwenye mechi za Azam akitenga jezi za Azam, lakini mwisho wa siku wakafanya kweli, Chirwa akasainiwa ndani ya klabu ya Azam. Basi leo hii hapa Chirwa huenda akaanza hivi karibuni ama ni kipi? Basi kuna story mpya ambayo tumekuwekea kuhusiana na winga huyu ama mshambuliaji huyu anaitwa Chirwa. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kututembelea www.eatv.tv.